Mradi wa biashara kwa mwezi wa Novemba 2022 umeonyesha nakisi ya bilioni 128.9. Nakisi hiyo imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 100 ikilinganishwa na mwezi uliopita Oktoba 2022. Akiwasilisha takwimu za biashara za kimataifa kwa mwezi wa Novemba 2022, mkuu wa divisheni ya takwimu za utoaji huduma Bakari Hamis Kondo huko katika ukumbi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Mazizini, mkoa wa Mjini Magharibi, amesema sababu zilizopelekea kuongezeka kwa nakisi ni kupungua kwa uagizaji wa bidhaa kutoka Zanzibar kwenda nje ya nchi kutoka asilimia 28.7 kwa mwezi wa Oktoba 2022 hadi asilimia 21.6 kwa Novemba 2022.
Takwimu zinaonyesha kwamba bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi wa Novemba mwaka 2022 zilikuwa na thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 35.5. Thamani ya bidhaa hizi zilizosafirishwa imeongezeka kwa asilimia 87.1 ikilinganishwa na thamani ya bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi wa Novemba mwaka jana, na pia imeongezeka kwa asilimia 44.1 ikilinganishwa na bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi wa Oktoba mwaka huu.
Aidha, Bakari amesema thamani ya bidhaa zilizosafirishwa imeongezeka kwa asilimia 87.1 ikilinganishwa na mwezi wa Novemba 2021, ambapo kundi la vyakula na wanyama hai limeongezeka kwa kuchangia asilimia 91.1 ya thamani yote ya usafirishaji wa bidhaa hizo.
Kuna bidhaa ambazo zimeingia kwenye kundi la vyakula na wanyama hai limeongoza kwa kuchangia asilimia 92.1 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa kwa mwezi wa Novemba mwaka huu.
Kwa upande wake, afisa miradi kutoka Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar amesema ni vyema kuongezeka kwa wazalishaji wa ndani ili kupunguza uagiziaji wa bidhaa kutoka nje. Lengo ni kuona Wazanzibari wanafanya biashara nje na ndani ya Afrika kwa kukuza uchumi wa nchi.
Tuna kiupande fulani tunafarijika sana kuona hasa hasa kwamba wazalishaji wa ndani wana uwezo wa kuongeza ile uzalishaji wao wa zile bidhaa, kwa sababu mwisho wa siku kama ilivyoelezewa ni kwamba kama usafirishaji na uzalishaji wa bidhaa za ndani ukiwa ni mzuri, basi angalau pia inapunguza ile haja ya watu kusafirisha ama kuagizia vitu kutoka nje.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mosal Trading Enterprises, karibu tukuhudumie.